Hey. Majini ya siku hizi hata aibu hamna. Napenda kushika makalio ya watu eh.
Kwani jini hana ugwadu?
Hivi wewe una wiki mbili huko hapa nyumbani, ni kitu gani haswa unachokifanya? Umeondoka kwa mume wako, umekuja hapa nyumbani na hakuna kinachoendelea.
Sawa kaka, mimi sikatai. Nimetoka kule kwanza, nimetoka kule na wiki mbili, lakini siwezi mimi kukaa na mizimu.
Rudi kwa mume wako mkaishi, acha uoga uoga kijinga bana.
Yaani kaka, katika siku ambazo naamini hunipendi ni leo. Hivi kaka, unaweza kunilazimisha mimi niende nikakae na mizimu?
Ukisikia matatizo ya ndoa na uvumilivu wa ndoa ndo huo. Hakuna nyumba yoyote isiyokuwa na matatizo.
Mwisho wa siku utakuja kukuta makaburi mle ndani. Nini kitakachoendelea? Au unataka urudishwe, nirudishwe hapa nilikuwa nimekufa ndio ufurahi?
Hivi kwa akili yako unafikiria mimi nitaogopa mizimu? Mimi nilikuwa dalali wa makaburi, nishapangisha sana makaburi ya kupangisha, mimi ndo nilikuwa dalali mkuu.
Shemeji kwema?
Ah, karibu.
Kwa sasa bwana safari.
Tena afadhali umekuja.
Naam, mke wangu nimekumisi bwana. Maisha ya kijijini yamekupendezea bwana eh. Mependeza kweli.
Apendeze wapi bwana huyu? Anakimbia minyama huko anakuja kula tembele hapa.
Ndo mboga nimeila sana mwaka 92 hapo.
Ndio nilikuwa naongea naye hapa.
Nimekumbuka mbali.
Huyu anatakiwa arudi nyumbani kwako kwa sababu hawezi kuja kuishi na mimi. Mimi ni kaka yake.
Kweli shemeji.
Nakaa chumba kimoja, nyumba ya kupanga. Anakuja anaishi hapa, eh?
Bwana shemeji kweli, maana hata mimi hapa nimemisi sana mke wangu bwana, nyumba nzima kuishi mwenyewe tabu kwa kweli.
Ni kweli mume wangu, mimi mwenyewe nimekumisi sana, lakini kiukweli mimi sitawezana na yale mambo niliyokuwa nayaona pale ndani.
Kweli bwana, au matatizo mimi tayari nishayatengeneza yako vizuri, yule jini hatokei tena, yani shangwe tu shemeji.
Na wewe kama umeamua kuja kuthibitisha kwamba huyo jini umeshamdhibiti na hawezi kusumbua tena, mchukue mke wako mrudi nyumbani.
Kweli kabisa. Ya kweli bwana.
Awali ya yote mimi naitwa Jini Timua. Jini Timua aliualiwa na mke wake, kwa hiyo bado ana nguvu na hasira kwa ajili ya mke wake. Njoo. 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 Ai. Njoo. Njoo. Mimi sina hasira na wewe mama. Mimi sina hasira na wewe kaka. Nina shida na huyu aliyemuua mke wangu kwa ajili ya tamaa za mali. Mpaka leo hii mimi naishi katika ulimwengu wa jini. Nitamsumbua huyu, ila sitokusumbua wewe mwanamke, sawa?
Sawa.
Na ukiendelea kunisumbua, usipomleta huyo mwanamke ambaye ni mke wangu mimi umempeleka kijijini, nitakutokea kila mara, hata chooni ukiwa unakunya nitakutokea. Hata ukienda kukojoa nitakutokea. Mimi ndo Jini Timua. Na usijidanganye kwamba utaweza kunikimbia. Rahasha. Na mpaka sasa mke wangu kamkimbiza kijijini. Siwezi mimi kumfuata kule kijijini kwa sababu yuko na wakubwa kunizidi mimi, lakini hawana uwezo wa kuniziwia. Akae akifahamu hivyo, nitamsumbua na wewe usiogope kuishi kwake. Kwa elimu.
Baba ndo hivi. Ah, umeniambia.
Nilikwambia kwamba yule jini hawezi kuuawa babu. Mimi nilikwambia, wewe ulikuwa unabisha sana, nenda wewe. Ondoka naye.
Sijakojoa huko. Sasa baba, mnaenda kwenu?
Ah, mimi si.
Ah, nendeni jamani, nendeni. Nenda ndani, mtakuta ndani jamani. Elewaneni hapo.